Ning'o?
Bengaba.
Ndugu mfalme wa himaya hii ya Ipogwe, tumekuletea chakula.
Mimi hata hii namshukuru Mungu nimelipata.
Unasema unamshukuru Mungu bila kuliona mimi hapo ungeliona wewe. Ungeliona wewe bila mimi kuliona hapo.
Ah, basi.
Wewe fanya unaongea wewe.
Basi basi. Kama hujalipata wewe tafuta la kwako. Ondoke zako. Sio unang'ang'ania wenzako.
Katunda lake hivi.
Umesema basi ameisha.
Utaenda wapi dada lakini?
Naondoka.
Unaondoka?
Ndio naondoka.
Mbisa. Ukisema unaondoka katika kijiji hiki unakuwa unakosea. Yawezekana pia maamuzi yako yakawa ni magumu. Huko unakoenda huwezi jua unaenda wapi. Ni bora ukafia katika kijiji chako tukajua kwamba ulikuwa unatetea haki.
Jua linaenda, chote maji tuondoke, asije akatukuta kutukuta huko.
Mpui. Mtwao. Nyinyi ni mashujaa ambao nawaamini sana katika hiki kijiji. Na nimewaita hapa kwa sababu ya matatizo yanayotokea katika kijiji chetu. Matatizo yamekuwa ni makubwa sana. Kwa maana hiyo nawaamuru mwende kwa wanakijiji wote mwatangazie kwamba mtu yeyote atakayefanikiwa kutatua tatizo la kijiji chetu tampatia binti mfalme. Nafikiri tumeelewana. Mnaweza kwenda.
Huyu mzembe.
Tupo kwenye kikao lenyewe linalala.
Unalala nini sasa?
Kuna vitu nafikiria Mbogo.
Nini?
Mbogo mbombo. Tutafanyaje katika hiki kijiji yani kuyatoa ya madhara ambayo tunayapata kwenye kijiji chetu?
Hilo ndio neno sasa.
Mtwao. Mimi nadhani unafahamu kabisa kwamba mifugo inakufa. Binadamu tunaangamia. Kila siku tunazidi kuumia, hatujui tutafanya nini. Sawa. Na nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kwamba mimi nafikiria kwamba mfalme anaumiza sana kichwa juu ya matatizo haya, mpaka akaamua kutoa kama zawadi mtu yeyote atakayepatia fumbuzi tatizo hili amuoe binti mfalme.
Haya madhara tunayopata katika kijiji chetu yataisha vipi? Haya matatizo yote.
Hilo ndio swala la point la kuliongea toka muda. Sasa wewe unalala. Wewe kujadili masuala hayo wewe unalala.
Najisikia vibaya, naumia sana.
Mtwao. Mimi nadhani hicho ndicho kitu kilichotuleta hapa. Mifugo inakufa kila kunapoitwa leo. Watu tunaangamia kila kunapoitwa leo. Hatujui hata tutaanzaje kutatua hili tatizo. Mpaka imefikia wakati mfalme kuchukua jukumu la kwamba yoyote yote atakayefumbua tatizo hili atamuozesha binti wake mfalme. Hili ni tatizo jamani.
Na Nachoomba mimi Mbombo, kwa yoyote ambaye atapata ufumbuzi huo anigei mimi ili niende moja kwa moja mimi kwa mfalme, sababu mfalme najua atanipa binti yake.
Yaani mtu apate tatizo ni nini, afumbue hii tatizo, alafu mtu akuletee tu binti kile wewe akuletee tu.
Alafu mtoa wewe kichwa cha panzi.
Wewe acha utani wewe.
Umesahau mfalme alivyokubuza.
Leta moyo huyo eti.
Umesahau wewe mtoa, umesahau. Mimi naona sababu ya matatizo yote haya lipo wazi.
Lipi hilo?
Utawala mbovu.
Hilo neno.
Ah, ni kweli. Ni kweli.
Sikilizeni. Huyu ndugu yetu
Hilo neno Mpwi, usiwe mbishi.
Ndugu yetu Mtwawa aliteswa sana. Mpwi, umesahau? Hivi mmesahau juzi mtoto wa mzee Mbembeta amebakwa na walinzi wa mfalme, mmesahau?
Ni kweli kabisa. Kwa nini hujasikia?
Kama kweli itatokea, basi mimi naona kwa hapa tulipo haina budi nipewe mimi.
Yes, sikilizeni hiyo kitu.
Mtwawa.
Sikilizeni hiyo kitu.
Yaani wewe kwenye mahesabu haupo kabisa kabisa. Wewe. Yaani bora angesema jamaa yangu hapa. Kwa sababu hata mabito akikuona jinsi hata kichefuchefu.
Ndio niambie kitu ndugu zangu. Mfalme ameongea vile, anataka matatizo sisi wanakijiji wake yasiendelee kutukuta, wanaokufa waache kufa, mifugo yenyewe iache kufa. Ndio maana kaamua afanye hivi. Alafu naomba mimi nikukatishe wewe. Unasema mfalme ana udikteta. Mimi sioni. Kwanza hebu angalieni agizo la mfalme. Atakayegundua tatizo anampa binti yake, mdogo wake.
Yaani unasikia Mpwi?
Sasa nyinyi
Wewe shida Mpwi wewe ni mbishi.
Mpwi.
Mimi naondoka. Huyu jamaa ni mbishi.
Mimi nadhani haya yanaongeleka kulingana na mfalme jinsi alivyoona kwamba hali imekuwa mbaya. Lakini alikuwa wapi?
Mfalme sio mzuri. Mfalme bwana sio mzuri. Anatumia ubabe.
Jamani, mnazungumziaje vipi matatizo yaliyotokea katika himaya hii?
Himaya yetu imekuwa na matatizo kila siku. Yaani sisi matatizo tu. Mfalme alivyokuwa anaongoza mwanzo, nikafikiri mfalme mwenye nguvu. Lakini mfalme amekuwa anatuongoza kikatili, yani kila siku matatizo kwenye himaya yetu.